Tunazidi kusonga mbele na simulizi yetu Moyo Wangu Kiapo Changu, na leo mpenzi msikilizaji tupo kwenye sehemu ya 17 na ya 18. Basi mpenzi msikilizaji, tujikumbushe tulipokuwa tumepita kwenye sehemu ambayo ilikuwa imepita ile. Tulipokuwa tumeishia pale ni pale ambapo Prince baada ya kufika pale nchini Brazil sasa na kuingia katika ile hoteli ile, alikwenda sehemu kwa ajili ya kukaa pale katika garden fulani hivi ambayo ilikuwa katika hoteli ile. Lakini sasa Princess naye alikuwa amekuja katika hoteli ile ambayo ilikuwa ikimilikiwa na baba yake, na alikuwa na lengo la kuja kuzungumza pale na mama yake, ila hakuweza kumkuta pale mama yake. Kwa hiyo Princess alielekea mpaka kule chini ambapo katika mazingira yale yale ambayo aliyokuwa Prince. Kwa hiyo sasa tuliishia pale ambapo Princess alipokuwa amesikia sauti ya mtu akiwa amemuita. Kwa hiyo hatukujua ni nani ambaye alikuwa amemuita Princess. Basi mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena, ni kitu gani ambacho kitaendelea? Karibu sana kwenye sehemu hii ya 17 na ya 18 simulizi Moyo Wangu Kiapo Changu. Naitwa Victor Dismas Manda ambaye ni mwandishi pamoja na msimuliaji wako wa simulizi hii. Nambari yangu ya simu 0716 61 62 79. Vile vile mpenzi msikilizaji, kama haujasubscribe channel ya Simulizi Arena, basi bonyeza hapo neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele, na usiache kucomment, kulike pamoja na kumshirikisha mwenzako naye aje kusikiliza simulizi kutokea kwetu hapa Simulizi Arena. Basi nikukaribishe sana kwenye sehemu ya 17 na ya 18 simulizi Moyo Wangu Kiapo Changu. Karibu sana. Basi baada ya Princess kusikia kama kuna mtu alikuwa akimuita hivi, taratibu alianza kugeuza shingo yake ili kumwangalia ni nani ambaye alikuwa akimuita. Basi Princess alipogeuza macho yake aliweza kumuona baba yake, na baba yake alikuwa akitabasamu kwa kivuta hatua kumsogelea pale alipokuwa amesimama Princess. Kiukweli Princess hakutegemea sana kumuona baba yake pale, na hiyo kutokana na ubizi alikuwa nao Mr. Johnson. Kama tunavyojua kwamba Mr. Johnson yeye alikuwa ni mmoja ya waandaaji wa mashindano yale, kwa hiyo lazima kwa kipindi hicho atakuwa busy. Princess kumuona baba yake pale alijikuta ni kama akiwa ameshikwa na mshangao fulani hivi. Daddy, aliita Princess, na alikuwa ameita kwa mshangao sana. Vipi, umeona mzimu au? Mr. Johnson alimuuliza Princess. Kwa nini baba? Princess aliuliza, na alikuwa akimsogelea baba yake pale. Nimeona umeshtuka sana baada ya kuniona, ndio maana nimekuuliza mbona kama umeona mzimu hivi? Alizungumza Mr. Johnson na kumwacha pale Princess akiachia tabasamu hafifu. Basi hawakuendelea pana mazungumzo mengine, kwani mama yake na Princess naye alikuwepo katika maeneo yale. Sasa moja kwa moja waliongozana pale kuelekea katika ofisi ya mama yake na Princess ili kuendelea na mazungumzo mengine pale. Lakini wakati hayo yote akiwa anaendelea pale, Prince alikuwa amesinzia katika kiti cha jirani pale, na kiti hicho kilikuwa kama hatua chache sana kutokea pale alipokuwa amesimama Mr. Johnson pamoja na binti yake ambaye ni Princess. Prince hakuwa anaelewa chochote kile, na yeye aliendelea kuuchapa usingizi pale. Uchovu aliokuwa nao Prince ndio ulifanya pale aweze kulala eneo lile bila kujua kwamba lile lilikuwa ni eneo la starehe. Basi taratibu Prince alianza pale kupepesa macho yake, na masikio yake yalikuwa akisikia nyimbo rahini ambazo zilizokuwa zikipigwa pale katika eneo lile. Nyimbo zile zilikuwa ni za asili ya Kibrazili na baadhi ya nyimbo nyingine zilikuwa zikitoka katika mataifa mengine, lakini Katika bara hilo la Amerika Kusini. Basi Prince alipiga miayo pale na kuinuka kwa kijinyoosha. Prince wala hakuogopa watu ambao walikuwa wakimwangalia pale katika eneo lile. Taratibu alianza kutembea kuelekea ndani, na huku akili yake yote ikiwaza kitanda, kwani kwa muda huo bado alikuwa na usingizi mzito sana. Sasa kitendo cha Prince kuingia pale hotelini, na alikuwa katika lile eneo la mapokezi, alishuhudia kumuona mtu kwa mbali hivi, mdada mmoja hivi akiwa anafungua mlango kutokea nje, na nyuma yake kulikuwa kuna watu kama wakimzongazonga hivi, yani kama mabodyguard hivi. Basi Prince alitamani sana kumuona binti yule vizuri, lakini alishindwa kumuona na kuambulia kuziona nywele zake tu. Oh, nywele nzuri sana zile, alisema Prince, na alikuwa akiongea peke yake bila kujua kwamba yule msichana ambaye alikuwa akimuona pale ndio alikuwa kipenzi cha roho yake, Princess. Basi Prince hakutaka kuendelea pale kukodoa macho yake kumwangalia binti yule. Aligeuza shingo yake na kuanza kuelekea kwenye lift ya pande gorofa za kuelekea juu. Sasa wakati Prince anatoka katika eneo lile ambalo alilokuwa amemuona yule binti, alianza kuhisi kama nywele zake hivi zikisisimka na mapigo yake ya moyo yalikuwa yakienda kasi. Prince hakuelewa ni kitu gani ambacho kilichokuwa kinafanya mpaka awe vile. Hakutaka tena kuweka manani vile vitu. Aliingia kwenye lifti pale na kubonyeza kitufe ambacho moja kwa moja kilimpeleka katika ghorofa ya juu. Prince baada ya kufika katika chumba chake alijitupa kitandani na kupotelea usingizini. Hatimaye sasa ilikuwa imebaki siku moja mashindano yaweze kuanza. Na hali ya uoga ilikuwa ikimuingia kila mshiriki alikuja pale kwa ajili ya kushindana. Prince alijikuta akiogopa sana baada ya kusikia sifa za wakimbiaji kutokea katika nchi ya Jamaica ambao walikuwa na uwezo mkubwa sana wa kukimbia. Sifa hizo zilimfanya Prince apatwe na wasiwasi kwamba hatoweza kuliwakilisha taifa lake. Sasa wakati Prince akiwa anawaza jinsi ya kupambana katika yale mashindano, Princess yeye alikuwa na hamu sana ya kuelekea uwanjani kushuhudia mashindano yale. Mashindano ya Olimpiki yalikuwa ni mashindano ambayo yalikuwa yakijumuisha michezo mingi sana, lakini Princess yeye alikuwa akienda pale kutazama mpira wa kikapu. Ndio mchezo ambao alikuwa akiupenda sana Princess, na mara nyingi alikuwa akipenda sana kufuatilia ligi ya kikapu ya Marekani ile NBA. Nitakwenda kwenye mashindano kwa ajili ya kuangalia mpira wa kikapu tu, siangalii mchezo mwingine, Princess alijisemea mwenyewe, na muda huo alikuwa ametulia tu. Basi Princess aliamua pale kufungulia televisheni ili kuona ratiba ya mashindano. Lakini Princess macho yake yaliweza kutulia kwenye kituo kimoja hivi ambacho kilikuwa kinatangaza washiriki wa michezo mbalimbali. Ilipofika pale katika kutangaza washiriki wa michezo ya riadha, ndipo masikio ya Princess yalipoweza kuzibuka baada ya kusikia jina la Prince. Princess alijikuta kama amepigwa na ganzi hivi, na machozi yalianza kumbubujika baada ya kukumbuka kipindi kirefu ambacho kimepita alipokuwa katika nchi ya Tanzania. Alianza kumkumbuka Prince yule ambaye alikuwa amemwacha pale katika ardhi ya Kimasai. Sasa akili ya Princess ilikuwa ikiwaza mbali sana. Ilikuwa ikikumbuka matukio yote aliyofanya yeye na Prince. Alikumbuka mpaka siku aliyopeana kiapo cha damu na kuashiria kwamba hakuna atakayeweza kusaliti penzi la mwenzake. Machozi yaliendelea kumtoka Princess kila alipokuwa anamkumbuka Prince. Please God, show me my prince, alizungumza Princess, na alikuwa akimaanisha kwamba tafadhali Mwenyezi Mungu, naomba unionyeshe Prince wangu. Princess baada ya kuzungumza kauli hiyo, alijikuta mawazo yake yakibadilika sasa, Na alikuwa anawaza kwenda kuangalia mashindano ya riadha ili kujua kama yule prince alikuwa akitajwa pale ndio yule prince ambaye alikuwa akimpenda. Basi princess aliweza kufuatilia ratiba yote ile mashindano na kugundua kwamba mashindano yale yalikuwa yakifanyika jioni. Akili ya princess yeye ilikuwa sio kwa ajili ya kwenda kuangalia mashindano yale ya riadha, kwa sababu ni mchezo ambao sio kama alikuwa akiupenda. Hapana. Hakuwa akipenda mchezo ule, ila alikuwa akienda pale kwa ajili ya kwenda kumwangalia lile jina ambalo alilokuwa akilisikia, lile jina la Prince. Je, ni yule Prince ambaye alikuwa akimdhania yeye ama ni Prince mwingine? Kiukweli Princess alijikuta akipata tabu sana ya kuusaka usingizi siku hiyo kutokana na mawazo mengi aliyokuwa nayo kichwani mwake. Sasa wakati yeye Princess akiwaza jinsi ya kwenda kumuona Prince alikuwa akishiriki mashindano ya riadha, Prince yeye alikuwa akiwaza ni jinsi gani atashindana na wale watu hatari ambao walikuwa wakishiriki mashindano yale. Hakuna ambaye alikuwa akipata usingizi kwa siku hiyo, japo kila mmoja alikuwa mbali sana akiwaza jambo lake. Basi asubuhi na mapema shamla shamla pale za mashindano ziliweza kuanza, na kila mmoja alikuwa busy pale kutafuta tiketi ambazo zingemwezesha kuingia pale kwenye mashindano ama mchezo ambao alikuwa akiupenda. Kiukweli watu walikuwa wengi sana kwenye viwanja mbalimbali ambavyo vilikuwa vinafanyika mashindano hayo. Wengine walikuwa wakiingia uwanjani kuangalia michezo ambayo ilikuwa ikifanyika asubuhi. Basi masaa yalizidi kusogea na ilikuwa inaelekea jioni sasa, ambapo michezo mingi ndio ilikuwa ikichezwa muda huo. Timu ya Tanzania ya mchezo wa riadha sasa ilikuwa katika uwanja wa Marakana kwa ajili ya kuanza mashindano hayo. Wingi wa watu waliokuwepo pale uwanjani ulisababisha Prince ahisi kama anataka kama kuzimia fulani hivi. Kama tunavyojua kwamba kama mtu hajazoea kuona watu wengi, basi kidogo unaweza ukapatwa na hali ya kitete hivi, na ndio hali ambayo ilikuwa ikimkuta Prince. Kelele zilikuwa zikisikika kila pande na kila mtu alikuwa akiimba kwa lugha ya nchi yake. Princess naye ndo alikuwa akiingia katika uwanja huo, na alikuwa anakwenda pale kwa lengo la kumwangalia mtu ambaye anaitwa Prince kutoka katika nchi ya Tanzania. Princess alikaa kwenye upande wa VIP pale kuangalia mashindano ambayo yalitarajia kuanza muda mfupi tu. Lakini Princess alijikuta kama kuna mtu anamshika begani hivi, na alipogeuza macho yake aliona sura ya mtu ambayo kama ilikuwa ngeni katika uso wake. Ni mtu ambaye alimuona siku kadhaa hivi ambazo zilikuwa zimepita, na yalikuwa ni maeneo ya uwanja wa ndege. Mtu ambaye alikuwa amebeba bango lililokuwa limeandikwa Prince. Wewe? Aliuliza Princess kwa lugha ya Kiswahili, na alikuwa akimwangalia mtu yule. Ndiyo, mimi hapa. Alikuwa ni Mr. Julius ambaye ndio alikuwa amezungumza. Ni ndugu kabisa wa Prince. Nao umekuja kuangalia mashindano? Aliuliza Princess. Ndio, nimekuja kuangalia mashindano, na Prince ambaye umekuja kumwangalia wewe ndiye Prince ambaye nimekuja kumshangilia mimi hapa, alizungumza Mr. Julius, na kiukweli alikuwa amemweka njia panda sana Princess. What? Princess alijikuta akimuuliza Mr. Julius pale. Yaani hakumuelewa Mr. Julius alikuwa akimaanisha kitu gani. Utanielewa tu Princess, wala usiwe na shauku, alisema Mr. Julius na kuachia tabasamu, sababu alishajua ni kitu gani ambacho kitatokea muda mfupi tu baada ya mashindano kuanza. Umelijuaje jina langu? Princess alimuuliza Mr. Julius, na kiukweli alikuwa akimshangaa sana. Princess, tangu siku zile nilipokutana na wewe pale airport, nilipata tabu sana kukutafuta Ili nikwambie ukweli, na hili jina lako nalifahamu japo sina uhakika sana, alisema Mr. Julius. Ukweli gani ambao unataka kuniambia? Princess alimuuliza Mr. Julius, na alionyesha kama haelewi chochote hivi. Je, ni kweli wewe ndio princess? Aliuliza Mr. Julius, na alikuwa akionyesha shauku sana kusikia jibu kutokea kwa princess. Yeah, it's me. So what do you want to tell me? Alizungumza princess na kumuuliza swali Mr. Julius, akimaanisha kwamba ni mimi hapa. Kwa hiyo unataka kuniambia kitu gani? Princess, ndani ya dakika moja utaona furaha yako, alizungumza Mr. Julius, na alikuwa akitabasamu. Wakati wowote walipokuwa akizungumza, uwanja ulikuwa na shamra shamra pale na kila mmoja alikuwa akishangilia. I'm sorry, I don't understand you, alizungumza princess akimaanisha kwamba samahani, mbona sikuelewi. Na alikuwa akimuuliza Mr. Julius huku akiwa amemkazia macho yake kwa Mr. Julius ambaye alikuwa muda huo akifurahi. Princess, unakwenda kunielewa muda mfupi kuanzia sasa, alizungumza Mr. Julius. Please, niambie ni furaha gani unayo ma? Alikuwa akizungumza princess, lakini alijikuta kama akikatishwa hivi baada ya kusikia sauti kabla hajamaliza sentensi yake. Sauti ilikuwa ni kwa ajili ya kuwakaribisha watu pale kwa ajili ya kuanza mashindano. Timothy from Nigeria, John from USA, Gerard from Tanzania, Kevin from Jamaica, Gerson from Brazil and Prince from Tanzania. Princess baada ya kusikia jina la Prince alijikuta masikio yake akizibuka baada ya kusikia jina hilo. Sasa macho ya Princess yalikuwa uwanjani pale kuangalia washiriki ambao walikuwa wakiingia pale, na baada ya kusikia orodha ile, Princess alianza kukaza macho yake na kujikuta machozi yakianza kumtoka huku mdomo wake ukigoma kabisa kufunguka. Princess kama alikuwa ameshikwa na mshangao hivi baada ya kuona kitu ambacho hakutegemea kabisa kukiona kwa muda huo. Alijikuta kama amepigwa na bumbuazi. My God, alizungumza Princess baada ya kukiona kitu hicho pale uwanjani. Basi Princess alikuwa ameona nini hapo uwanjani? Mpenzi msikilizaji, hapa ni mwisho wa sehemu ya 17. Usitoke hapo, tunaendelea na sehemu ya 18. Hapa hapa. Na nikukumbushe mpenzi msikilizaji, usiache kusubscribe channel ya Simulizi Arena na kumkaribisha mwenzako naye aje kusikiliza simulizi hii. Tunaelekea kwenye sehemu ya 18 sasa. Naitwa Victor Dismas Manda ambaye ni mwandishi pamoja na msimuliaji wa simulizi hii ya Moyo Wangu Kiapo Changu. Basi ni kukaribisha kwenye sehemu ya 18 simulizi yetu hapa, Moyo Wangu Kiapo Changu. Karibu sana. Machozi alianza kumtoka Princess kwa sababu alikuwa amini kile kitu ambacho alichokuwa kikiona pale uwanjani. Machozi ya uchungu yaliyokuwa yamechanganyika na machozi ya furaha ndio yalikuwa akimtoka Princess baada ya kumuona mtu ambaye alikuwa akimpenda kwa moyo wake wote.
Si mtu mwingine bali alikuwa ni Prince Ludovic Tarimo, mwanaume wa Kichaga aliyekulia katika jamii ya Kimasai. Prince, I love you. Ilikuwa ni sauti ya Princess ambaye alikuwa amezungumza kwa sauti yake yote na kusababisha watu ambao walikuwa pembeni yake pale waweze kumshangaa. Princess wala hakujali watu walikuwa wakimwangaliaje, kwani aliinuka pale na kuanza kupiga makofi kwa kulitaja jina la Prince. Japo palikuwa na kelele nyingi, lakini ukimya uliweza kutawala pale ghafla baada ya watu walikuwa karibu na Princess kuanza kumsupport Princess kulitaja jina la Prince. Wote walikuwa wakiimba kwa nguvu zao zote. Prince alijikuta sasa akinyanyua macho yake kuangalia upande wa watu ambao walikuwa wakilitaja jina lake kwa nguvu. Ndipo macho yake yakaweza kumuona msichana mrembo akiwa amesimama peke yake huku akilitaja jina lake kwa nguvu. Machozi ya furaha yalianza kumtoka Prince baada ya kugundua kwamba yule aliyekuwa amesimama pale alikuwa ni Princess, kipenzi cha roho yake, mwanamke alikuwa akimpenda kuliko kitu chochote. Msichana alisababisha mpaka akawa katika nchi ya Brazil, msichana ambaye amempa mtafaruku mkubwa sana katika moyo wake. Nakupenda Princess, na nipo hapa kwa ajili yako, alizungumza Prince, na alikuwa akifuta machozi yake kwa kutumia kiganja chake cha mkono. Kila mtu alikuwa akishuhudia tukio lile, alikuwa akijua ni kitu gani ambacho kilikuwa kikiendelea baina yao. Watu mbalimbali walionekana kupiga makofi kufurahia tukio lile ambalo lilikuwa ni tukio la kushtukiza, na lakini ilikuwa kama burudani nyingine hivi ambayo watu hawakuitegemea kabisa kuiona katika eneo lile. Watu walikuwa wakiangalia pale kwa hisia tofauti, na wapo ambao walikuwa na huzuni, huku wengine machozi yakiwatoka kwa sababu ya furaha ambayo ilikuwa ikionekana baina ya wawili yao, Princess pamoja na Prince. Kiukweli Princess alitamani sana kutoka pale ili aweze kumfuata Prince pale uwanjani, lakini alishindwa kwa sababu alijua kwamba anaweza akaharibu taratibu wote. Na Prince naye alikuwa akitamani sana atoke pale uwanjani ili aweze kumfuata Princess pale alipokuwa, lakini naye alishindwa kwa sababu mashindano nayo ndio alikuwa akianza. Kiukweli hisia zilikuwa zimetawala baina yao, na ndipo waandishi hapo walipoweza kupata nafasi ya kuchukua picha zao, kwa sababu Princess alikuwa ni binti mmoja maarufu sana katika nchi ya Brazil. Sasa mashindano yaliweza kuanza na kila mshiriki akiwa na lake moyoni. Mwanzoni Prince yeye alikuwa akiogopa washiriki wenzake, lakini tangu alipoweza kumuona Princess, uoga uliweza kumuisha na kuona kwamba hiyo ndio nafasi ya yeye kuonyesha dunia kwamba yupo Mtanzania hodari katika medali hizo za kimataifa. Basi mbio ziliweza kuanza na Prince alikuwa akikimbia, tunaweza tukasema yule mnyama ambaye anamuita duma yule, na kichwani mwake alikuwa akifikiria medali ambayo ilikuwa mbele yake. Alikuwa akifikiria medali ya dhahabu na si kitu kingine chochote. Upinzani ulikuwa ni mkali sana baina ya washiriki, kwani hakuna hata mmoja alikuwa akitaka kuachwa nyuma na mwenzake. Basi mpaka mbio zinakuisha, Prince yeye alifanikiwa kushika nafasi ya pili ambayo ingemwezesha kuingia katika mzunguko mwingine. Yaani hiyo ilikuwa ni kama hatua ya kwanza, kwa hiyo kuna hatua nyingine ambayo ilikuwa ikiendelea. Kwa hiyo hatua hiyo Prince aliweza kushika nafasi ya pili ambayo ingeweza kumwezesha kuingia katika nafasi nyingine, yani hatua nyingine ambayo inayofuata. Basi kelele ziliweza kusikika katika upande wa Tanzania baada ya Prince kufanya vile, na alikuwa ni Mtanzania wa kwanza kufikia katika hatua hiyo. Prince naye alifurahi sana, japo kichwa kilikuwa kikimuuma kwa sababu yule mshiriki kutokea Jamaica ambaye alikuwa ameshika nafasi ya kwanza katika mzunguko huo alikuwa ni mtu ambaye anakimbia hatari. Na kiukweli Prince alikuwa yeye akitaka tu kushika nafasi ya kwanza. Kwa hiyo katika raundi ambayo ilikuwa ikifuata alikuwa ni lazima aweze kupambana kufa na kupona ili aweze kushinda mashindano yale.
Kwa upande wa Princess, yeye alikuwa amemkodolea tu macho yake Prince, huku asiamini kwamba yule Prince ndiye alikuwa amemwacha kule porini. Prince amewezaje kufika mjini na kupata nafasi ya kuja huku kwenye mashindano? Hilo ndio lilikuwa swali la kwanza ambalo lilikuwa linazunguka katika kichwa cha Princess, na alikuwa akijiuliza sana swali hilo. Imekwaje Prince amekuja kwenye mashindano hayo na wakati yeye alikuwa amemwacha kule kwenye ile hifadhi ya Ngorongoro, na nini ambacho kiliweza kumtoa kule mpaka kuja huku? Kikweli Princess alikuwa akijiuliza maswali mengi sana kuhusu Prince. Basi kundi lingine nalo liliweza kuingia pale katika mashindano, ambapo alichaguliwa watu watano wa kwanza kwa ajili ya kushiriki katika fainali ambayo ilihitajika kufanyika muda mchache ambao ulikuwa ukifuata. Kwa hiyo kundi la kwanza walikuwa wamepita pale wakina Prince ambao Prince yeye pamoja na yule raia wa Jamaica yule na watu wengine watatu, na hilo kundi la pili walikuwa wamepita watu watano na kujumuisha kuwa watu 10 ambao wangeshiriki katika hatua ya mwisho ambao ni fainali. Kila mtu alikuwa ana shauku kubwa sana kutaka kujua ni nani ambaye angechukua medali hiyo ya dhahabu, na washiriki wapatao 10 walikuwa wakigombania medali hiyo ili kupeleka sifa katika nchi zao. E Mungu, naomba unisaidie basi niweze kushinda hii fainali, alijisemea kijana Prince, na alikuwa amefumba macho yake. Kiukweli mpenzi msikilizaji, kila mapigo ya moyo ya mshiriki yalikuwa akidunda kwa kasi sana, na walikuwa wakijipanga kwa ajili ya hatua ambayo ilikuwa ni hatua ya mwisho kwa upande huo wa mbio fupi. Prince aligeuza macho yake kule kwa Princess na kumwona Princess akimtazama kwa machozi akimtoka. Mbio ziliweza kuanza kwa kasi na kila mmoja alikuwa akionyesha uhodari wake katika kukimbia. Prince pamoja na yule mshiriki kutokea Jamaica walikuwa wakikimbia sambamba, huku kila mmoja akitaka kumpita mwenzake. Uwanja mzima ulikuwa umesimama kushuhudia Prince na mwenzake wakifanya vile mashindano, na walikuwa wamewaacha wenzao kwa mbali sana. Princess yeye alikuwa amefumba macho yake, hakutaka kabisa kushuhudia ule mtanange ambao ulikuwa ukiendelea baina ya Prince na yule raia kutokea Jamaica. Lakini kama Mungu alikuwa akitaka kumpa Prince ushindi, kwa sababu yule raia wa Jamaica alijikuta akiteleza kwa bahati mbaya na kudondoka chini, kitu ambacho kilisababisha Prince aweze kushinda. Kelele zilizosikika kutoka kwa Mr. Julius ndizo ziliweza kumtoa Princess na kufungua macho yake kuangalia kulikoni nini ambacho kilikuwa kimetokea. Macho ya Princess yalimshuhudia Prince akiwa anashangilia pale uwanja mzima kwa furaha ambayo alikuwa nayo. Kundi zima la mashabiki wa Tanzania nao walikuwa wakishangilia huku wakilitaja jina la Prince. Kiukweli Princess alitamani sana kuzimia na kutegemea kabisa kama Prince wake angeweza kushinda mashindano yale. Machozi yalikuwa akimtoka Princess na alikuwa akimtoka kwa wingi zaidi, kwa sababu furaha ya Prince ilikuwa ni furaha yake pia. Kama tunavyojua kwamba Prince na Princess waliweza kuwekeana kiapo na kutengeneza moyo mmoja ambao ungeweza kusukuma damu zote za wawili hao. Yani walitengeneza kuwa mwili mmoja sasa. Kwa hiyo kiapo alichokuwa nacho Prince pamoja na Princess ni kiapo kikubwa sana mpenzi msikilizaji. Kwa hiyo furaha aliyokuwa nayo Prince ilikuwa ni furaha ambayo alikuwa nayo Princess. I love you Prince. I love you, alisema Princess, na alikuwa akilia kwa kwikwi. Yani alikuwa amelia kwa muda mrefu. Zawadi zilikuwa zinatolewa pale na washiriki wale watatu bora waliweza kukabidhiwa zawadi zao, ambapo Prince alikabidhiwa pale medali ya dhahabu na washiriki wengine walipewa pale, mmoja alipewa medali ya silver na mwingine alipewa medali ya shaba.
Basi baada ya Prince kukabidhiwa medali pamoja na ua, aliweza kukimbia mpaka pale alipokuwa amesimama Princess. Alitupa ua lile na Princess aliweza kulidaka, kisha akalibusu kwa hisia kali sana. Thanks Prince, alizungumza Princess akimaanisha kwamba asante sana Prince. Basi baada ya kukabidhiwa zawadi zao, Prince na watu wengine wa Tanzania walikuwa wakishirikia ushindi ambao walikuwa wameupata. Taratibu Princess alianza kusogea pale alipokuwa Prince ili kumpongeza na yeye. Sasa Prince alipoona ujio wa Princess, naye taratibu alianza kusogea ili waweze kuongea, aweze kuzungumza na Princess ambaye ni kipenzi cha roho yake. Kama tunavyojua kwamba ilikuwa imepita kipindi kirefu sana hawajaonana. Prince, nimekusubiri kwa muda mrefu sana katika maisha yangu. Natumai sasa upo kwenye mikono yangu na hakuna mtu yoyote anayeweza kututoa. Prince, hakuna anayeweza kututenganisha. No one can separate us, alizungumza Princess, na alikuwa na furaha ya ajabu sana. Alimkumbatia pale Prince ambaye muda huo machozi yalikuwa akimtoka kwa furaha. Princess, moyo wangu ndio umenisukuma mpaka nije huku kwenu Brazil. Wewe ndio chachu ya mimi kuja huku na kupata ushindi huu. Nakupenda sana Princess, nakupenda sana, alizungumza Prince na kumkumbatia Princess kwa nguvu. Kwa watu waliokuwepo pale, hasa wa Tanzania, walikuwa hawaelewi chochote, sababu hakuna hata mtu mmoja ambaye alikuwa akimfahamu huyo binti ni nani, yani Princess. Kwa hiyo minong'ono ilikuwa ikisikika pale kwa watu waliokuwepo eneo lile. Walikuwa wakijiuliza imekuwaje mpaka Prince ameweza kufahamiana na binti yule, kwa sababu walikuwa ni raia wa nchi mbili tofauti. Na kama tunavyojua mpenzi msikilizaji kwamba Princess alikuwa ni chuma kweli kweli, yani mtoto mzuri, naona kweli kweli mafuta. Kwa hiyo kila mmoja alikuwa akijiuliza imekuwaje Prince ameweza kumfahamu. Waacheni wapendanao wazungumze, alisema kiongozi wa msafara ule, na alikuwa amenyamaza tu, na alikuwa akiwaangalia pale Prince pamoja na Princess ambao alikuwa katika hisia kali. Sasa baada ya kushirikia kwa muda, safari ya kurudi pale hotelini ikaanza, huku Princess akigoma kabisa kumwachia Prince. Prince yeye alipanda kwenye gari lao ambalo alikuwa amekuja nalo pale uwanjani, na Princess yeye alipanda kwenye magari yake ambayo alikuja nayo, yani alikuwa kwenye magari yake na walinzi wake. Kwa hiyo alikuwa akilifuata lile gari ambalo alilokuwa amelipanda Prince kuelekea kule hotelini. Kwa upande wa Prince, yeye furaha aliyokuwa nayo ilikuwa haielezeki. Kwa sababu kwanza alikuwa amemuona kipenzi cha roho yake ambaye ni Princess, na pili aliweza kushinda yale mashindano ambayo alikuwa akishindania. Asante Mungu kwa kunionyesha Princess wangu, alikuwa akijisemea Prince moyoni mwake. Basi alipofika pale hotelini, Prince hakutaka kabisa kuingia ndani ya chumba chake, kwani bado alikuwa na hamu sana kuzungumza na Princess. Princess naye alishuka kwenye gari kwa ajili ya kwenda kuzungumza na Prince, wala hakuogopa kwamba ile hoteli ilikuwa ikimilikiwa na baba yake, kwa sababu Princess alikuwa tayari kwa lolote lile. Walitafuta sehemu nzuri na kukaa kwa ajili ya mazungumzo. Mbali kidogo aliweza kuwacha walinzi ambao walikuwa wakimlinda pale Princess, na walikuwa hawawezi kufanya chochote kile kwa sababu Princess alikuwa amewaambia kwamba hakuna wa kuweza kumzuia tena kwa Prince, na chochote unachoweza kukifanya basi waweze kukifanya. Kwa hiyo Princess pamoja na Prince walitafuta sehemu nzuri kwa ajili ya kuzungumza. Prince, nilidhani umekufa pale siku zile nilivyokuacha.
Alizungumza Princess na alikuwa akimwangalia Prince. Mimi siwezi kufa mpaka pale ahadi yangu itakapotimia, alisema Prince na kumwacha Princess akiwa amekodoa macho yake, kwa sababu kama alikuwa amemweka njia panda. Hakujua Prince alikuwa akimaanisha kitu gani. Prince, ahadi gani hiyo? Aliuliza Princess. Ahadi yangu ni moja tu, kulipiza kisasi kwa baba yako, alizungumza Prince bila kuonyesha uoga wowote ule. Hapana Prince, usifanye hivyo, kwani unahatarisha maisha yako, alizungumza Princess na alikuwa akimwangalia Prince. Hakutaka kabisa kwamba Prince afanye jambo lile, kwa sababu alikuwa akimjua vizuri baba yake. Princess, utanisaliti? Prince alimuuliza Princess, na alikuwa amemkazia macho yake. Siwezi kukusaliti. Kwa nini umeniuliza hivyo? Aliuliza Princess. Siku nikitaka kumuua baba yako, utanizuia? Aliuliza Prince. Prince, nashindwa kukujibu, Princess alisema, na alikuwa akionyesha hali ya utofauti. Princess, lazima nimuue baba yako. Nadhani utanisaidia katika hilo, alisema Prince, lakini ghafla alijikuta kama kuna mtu akimshika katika bega lake. Kabla hujaniua mimi, lazima nikuue wewe. Ilikuwa sauti ya kiume ambayo ilikuwa imezungumza pale na kusababisha wasiwasi mkubwa sana kwa Prince. Kabla hujaniua mimi, lazima nikuue wewe. Unahisi hiyo kauli atakuwa ameitwa nani? Hiyo kauli ameizungumza nani? Basi mpenzi msikilizaji, hapo ni mwisho wa sehemu ya 18 simulizi yetu Moyo Wangu Kiapo Changu. Prince sasa ameweza kumuona Princess na furaha imeweza kutawala baina ya wawili hao. Lakini sasa Prince alikuwa na kazi moja tu ya kulipiza kisasi. Lakini kama tumeona hapo kwamba kuna mtu ameweza kushika bega la kijana wetu Prince, unahisi hapo ni nani? Na ni nani ambaye anataka kumuua Prince kabla hajauliwa yeye? Basi mpenzi msikilizaji, mimi nisiwe na mengi ya kuzungumza leo, ni kuambia kwamba usiache kusubscribe kama haujasubscribe channel yetu ya Simulizi Arena, kulike, kucomment na kumshirikisha mwenzako na aje kusikiliza simulizi kutokea kwetu hapa Simulizi Arena. Kwa hiyo mpenzi msikilizaji, tukutane basi kwenye sehemu ambayo inayofuata ambayo itakuwa ni sehemu ya mwisho ya simulizi yetu Moyo Wangu Kiapo Changu, sehemu ya 19 na sehemu ya 20. Na mwisho wa simulizi moja basi ndio mwanzo wa simulizi nyingine. Kwa hiyo mpenzi msikilizaji, tuungane kwenye sehemu inayofuata. Naitwa Victor Dismas Manda ambaye ni mwandishi pamoja na msimuliaji wa simulizi hii. Nambari yangu ya simu ni 0716 61 62 79. Kwa hiyo mpenzi msikilizaji, basi tukutane kwenye sehemu inayofuata. Bye bye na siku njema.